Ni mwendo wa back to back. Nasema hivyo kwa sababu Diamond Platnumz hii leo amewasurprise mashabiki wake katika ukurasa wake wa YouTube channel kwa kuwekea bonge la ngoma, naweza kusema hivyo, ikiwa na mahazi ya amapiano. Nyimbo inafahamika kwa jina la Iyo. Humu ndani amewashirikisha wakali wa amapiano kama Focalist, Mapara, A Jazz pamoja na Ntosh Gazi. Nyimbo hiyo imetayarishwa na S2 Kids, producer kutoka nchini Tanzania anayefanya vizuri kwa hivi sasa. Miondoko ya amapiano ambayo asili yake kule nchini Afrika Kusini imekuwa ikifanya vizuri kwa kizazi cha wasanii wa hivi sasa, na ndio mtindo ambao umeendelea kushika kasi kwa bara la Afrika kwa hivi karibuni. Hiyo ni surprise ya back to back mara baada hapo jana Diamond Platnumz kuonesha hadhira kwamba ameshusha ndinga yake aina Rolls Royce nchini Tanzania yenye 0 kilomita, na sasa ameamua kuwapa back to back ama zawadi mashabiki wake kuelekea katika mikakati ya kuiandaa albamu yake ambaye mwenyewe anatambana hashtag ya Swahili Nation. Watu kadhaa wameendelea kuiposti nyimbo hiyo akiwemo mama yake Mama Dangote katika ukurasa wake wa Instagram. Mama Dangote, mama yake mzazi Diamond Platnumz, yeye ameandika magodoro tumeloweka maji, magodoro tumeloweka maji, waambie tutalala kesho, akiwa na nukuu mistari ambayo ipo katika nyimbo ya Diamond Platnumz hiyo, akiwa amewashirikisha wakali hao wa mapiano, na mzungumzia Focalist, Mapara Jazz, Mapara A Jazz na Ntosh Gazi kutoka huko nchini Afrika Kusini. Nyimbo ambayo kama nilivyokuambia inafahamika kwa jina la Iyo. Ipo katika ukurasa wa YouTube channel ya Diamond Platnumz, na hiyo ni siku chache tu mara baada ya kutoa nyimbo yake ya Kamata ambao nayo inafanya vizuri katika YouTube channel katika video ambao zina trend kwa hivi sasa. Na katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, Focalist yeye mwenyewe amekuja kucomment katika post ambayo Diamond ameiweka akiwa anaitambulisha nyimbo hiyo kwamba inapatikana katika YouTube channel. Focalist mkali huyo wa mapiano kutoka nchini Afrika Kusini amesema asetrap tiskipina sakosi kasi, akiandika kwa lugha hiyo ya nchini Afrika Kusini, bila shaka ni Kizulu hiki. Na watu mbalimbali wakionekana kukomenti kwa kuweka vialama vya fire kwamba bonge la nyimbo limetoka la Diamond Platnumz. Ni mwendo wa back to back, Diamond Platnumz akionyesha mafanikio yake katika muziki na vile vile katika maisha mara baada hapo jana kushusha ndinga kali ya aina ya Rolls Royce, ye mwenyewe akiwa anasema ni 0 kilomita. Unaonaje juu ya nyimbo hii ambayo ameitoa Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa YouTube channel? Comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.